Tena mtazamaji, mkewe naibu rais Dorcas Rigathi ametoa onyo kali kwa wale wahubiri wanaotumia itikadi kali ili kupata pesa, huku akiwataka wahubiri hao wa imani tofauti tofauti kuungana ili kukomesha shughuli kama na hizo.
So if we are going to make the seed carrier to be killed intentionally by people who are making money by making poisons and making sure that they are drinking poison, they are taking poison, they are selling poison to our children, and we just watch and see them die. I think before God, I think as a people of God called to minister before God, we are not doing the right thing. And I'm thinking whether we are, many people say we don't agree. But I beg to differ. Sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Whether we are Hindus, we are Muslim, or we are Christians. Ile ingine mimi najua tu kama Muislamu, nawaambiaga tuko na baba wawili ambao we share heritage. Mwenyezi Mungu na Ibrahimu. Kwa hivyo you are the children from the other mother. Lakini pale sisi tumetoka, na ninafikiria mbele za Mwenyezi Mungu kuna maswali ambao tutaulizwa, na mmoja yako pengine hata kutuuliza mambo ya dini. Atatuuliza ile mambo ambaye alitutuma kama watumishi wa Mungu kumtumikia yeye na watu wake, tulifikisha wapi? And therefore, I think that is a common thing that we can be able to discuss and say this is the work that we need to do for this boy child who is a seed carrier and who is lost in oblivion and rejected, and he's out there angry and can be radicalized by anybody to be able to buy drugs. Whether yeye ni Mkristo, ni Muhindu, au hata ni Mkikuyu, ni Mkalenjin, ni Mkamba, wote hizi dawa zinawadhuru wote same. And then we are there as servants of God and we are keeping quiet. And a generation is being lost there. And the only problem and the only crime is being poor. We have many people in our churches. We have many people in our temples. Kuna watu wengi katika misikiti ambao tunaweza kuwaongelesha tuweze kubadilisha maisha ya hizi jamii ambazo ziko huko chini.
Na mtazamaji wa Pendo TV, habari hiyo ndiyo inatufungia Shajara ya Pendo TV awamu ya saa 2. Tukutane tena pale kesho asubuhi awamu ya saa 1 asubuhi. Umekuwa nami Asami Masi.